Hello, sote kwa njia moja au nyingine tushawahi kumwona daktari au kuwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Mfano homa, malaria, diarrhea, kolera au hata huduma tofauti tukiwa hospitali. Na wengine huenda mbali kidogo na kupata huduma kama upasuaji juu ya magonjwa au kuumwa kwao. Lakini mara zote tukienda hospitali kuna neno moja maarufu, diagnostics ama vipimo, kama vile CT scan au MRI na kadhalika. Na shida ni kwamba hatuchukui nakala ya vipimo tunavyofanya hospitali. Hivyo basi, leo naomba tufahamishane mambo matatu ya kufanya juu ya vipimo au taarifa zako za afya. Na naomba ulike na kusubscribe channel hii kabla ya kwenda mbele zaidi. Mosi ni kuhifadhi matokeo au vipimo vya afya yako. Mara nyingi tunapokwenda hospitali tunafanya vipimo vingi, lakini hatuhifadhi matokeo ya vipimo tunavyofanya. Nikisema matokeo ya vipimo namaanisha ni diagnostic results. Na kawaida yetu tukipewa karatasi au vipimo hospitali tunatupa na wengine tunaacha hospitali. Na hii si sawa na ni tabia mbaya mno, maana huna kumbukumbu ya vipimo au matibabu yako. Na ikitokezea ukiumwa tena, hakuna historia ya maradhi yako na matibabu au vipimo ulivyofanya nyuma. Hakikisha unahifadhi document au matokeo ya vipimo vyako vya afya. Mara nyingine hospitali hawakupi hizi karatasi, ila omba kopi ya vipimo vyako au piga picha kupitia simu yako ili upate kuweka kumbukumbu. Pili, kufahamu maana ya vipimo ama diagnostic results. Wengi wetu tukifanya vipimo hatujui ripoti za vipimo zinasema nini au kuashiria jambo gani juu ya afya zetu, na hii hupelekea sisi kushindwa kusoma ripoti husika. Sawa, mara nyingine kusoma vipimo hivi zinahitaji ujuzi zaidi, lakini lazima tuanze tabia ya kufahamu na kufasiri vipimo ama matokeo ya vipimo tunavyofanya hospitali. Na tunaweza kufanya hivyo kwa kuuliza daktari ili atufahamishe maana ya vipimo husika na nini vinaashiria. Na kufanya hivi itasaidia ufahamu wako kuongezeka juu ya afya yako na maradhi. Alkadhalika, unaweza kujieleza vizuri ukikutana na daktari mwingine utakapoumwa hapo baadaye. Tatu na mwisho kabisa ni kubeba taarifa ama vipimo vyako vya wakati wa nyuma wakati wa kwenda hospitali. Weka file au documents na taarifa za vipimo vyako vyote vya wakati wa nyuma sehemu moja. Na beba hivyo vipimo au file kila ukiumwa au kutibiwa hospitali. Maana kufanya hivyo itasaidia daktari kupata historia ya kuumwa kwako na pia matibabu yako ya nyuma. Hii itafanya wepesi kwa daktari kukutibu wewe na matibabu yako kuwa ya uhakika. Shukran sana.